Ukisoma kitabu cha Esta sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa 21, Biblia inasema basi neno hili likawapendeza mfalme na maakida, naye mfalme akafanya sawasawa na neno lake makuhani, kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya mfalme, kila jimbo kwa mwandiko wake. Piga mstari hapo. Kila jimbo kwa nini? Kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake, ya kwamba kila mwanamume atawale nyumbani mwake na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu wote.
Wake.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Yaani kama kuna mtu ni Mhehe hapa, anafundishwa aandike Kihehe, apelekee Wahehe waelewe. Kama ni Msukuma aandike Kisukuma, apelekee Wasukuma waelewe, ili hiyo habari ienee taifa zima.
Sima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Yes, amina.
Hamani akapenda kwa mfalme, akachongea taifa la Israeli, akasema kinyume na Israeli.
Hey.
Na alipofika kwa mfalme akapewa kiti, akakaa, akala, akanywa, akaongea habari mbaya dhidi ya taifa la Israeli.
Ndio.
Lakini mambo haya yakaenda kumgeukia Hamani. Kwa nini?
Ndio.
Watu wa Mungu waliomba.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, maombi hugeuza vitu.
Yes.
Hamani akapeleka hoja nzito kwa mfalme. Mfalme akasema Hamani apewe fedha, apewe magari, apewe watu, akaangamize taifa la Israeli. Lakini watu walipoomba wakatengua katika ulimwengu wa roho maneno ya Hamani.
Ndio.
Hawakutoka kupigana na Hamani kwa bunduki, wala kwa mishale, wala kwa mikuki.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Wao wakaenda ulimwengu wa roho, wakasema kama Hamani ameongea haya, hayatakuwa.
Wa.
Bwana asifiwe. Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika magunia pamoja na majivu, akatoka kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti ya uchungu.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mordekai akasema sasa mfalme ameridhia tuuliwe. Mordekai akararua mavazi yake, akavaa magunia, akaenda katikati ya mji, akaenda kama Kariakoo katikati ya mji, akalia kwa uchungu. Bwana asifiwe.
Yes.
Yako wapi machozi ya wasichana makanisani siku za leo?
Ndio mama.
Yako wapi machozi ya wanawake kanisani siku za leo? Yako wapi machozi ya wababa siku za leo? Mtumishi wa Mungu huyo akalia katikati ya mji, watu wanamshangaa, watu wanamcheka, akasema namlilia Bwana.
Kristo aliye hai.
Haleluya.
Amina.
Maombi hugeuza mauti ikawa uzima.
Yes.
Maombi hugeuza vita ikawa shangwe.
Ndio.
Maombi hutawanya maadui.
Yes.
Arisa katama kariba katana.
Hey.
Sijui unapigwa maeneo gani, sijui nani ameinua kinyume na wewe, lakini nimesema kwenye madhabahu ya Bwana, nasema leo kibao kinageuka.
Ndio mama. Hey, leo. Leo leo. Tayari, tayari.
Tumeingia Gezaulole, katikati ya Gezaulole tunalia mbele za Bwana.
Yes, mama. Yes. Ndio.
Tuna uchungu na huduma hii, tuna uchungu na mji huu, tunalia mbele za Bwana.
Yes, mama. Ndio mama. Yes, God.
Tunasema ee Bwana,
Bwana.
katika ghadhabu kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema.
Hey. Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes. Ndio mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Yes, Lord. Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.